Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ya leo tumekutana tena katika darasa zetu hizi za adhkari na dua, na leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutawaletea barua ya Mtume iliyowaangamiza majini. Barua ya Mtume iliyowaangamiza majini. Barua ya Mtume iliyowaangamiza majini. Leo nakwenda kukuletea barua hii na wewe uweze kuwa nayo ili na wewe uweze kuitumia barua kama hii. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuwa hai na kuweza kuifikia siku ya leo. Si mapenzi yetu wala ujanja wetu, haya mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wenzetu ambao tumefunga nao Ramadhani, lakini kwa bahati mbaya hawakuwahi hata kuiona siku ya Idi. Sisi leo walillahi alhamdu tuko siku ya pili katika Eid al-Fitri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo, kwa sababu ni mapenzi yake yeye mwenyewe kutufanya mpaka leo sisi kuwa hai. Si ujanja wetu wala si akili zetu. Kwa hilo tunasema alhamdulillah. Tunakutana tena katika darasa zetu hizi za adhkar na dua, na leo tunakwenda kuelekeza barua hii ya Mtume Muhammad iliyowaangamiza majini. Tunakwenda kuisoma ili mimi na wewe tuwe nayo na tuweze kuifanyia kazi barua kama hii. Walillahi alhamdu, na imani kwa hivi sasa umeshasogea karibu na simu yako ama chombo chako chochote ambacho unachotumia, aidha kompyuta, na uko tayari kuichukua hii barua. Sasa kaa tayari, andaa peni na karatasi, mimi nikupe hii barua. Barua hii ilikuwaje? Kuna sahaba mmoja wa Mtume Muhammad anaitwa Abu Dujana. Abu Dujana siku moja alikuwa amelala katika nyumba yake. Baada ya kulala usiku, alipostuka akaona kitu kinaning'inia katika nyumba yake. Yaani mfano zile nyumba za nyasi zile. Maana nyumba ambazo maswahaba walikuwa wanakaa ni zile nyumba ambazo zimeezekwa kwa makoko atende na nini. Akaona kama kimkia kinaning'inia. Akanyanyuka Abu Dujana ili achukue ajue hiki ni kitu gani. Aliposhika hivi, ndugu zangu katika imani, ni kama kana kwamba mtu alipigwa na shoti ya umeme yule pa. Abu Dujana akapiga ukelele mkubwa sana, na hali yake kwa kweli haikuwa nzuri. Asubuhi akatoka akawahi mapema sana msikitini ili akampe ripoti na kumpa habari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipomhadisia zile habari, Mtume akamwambia, nyumba yako wewe kuna majini yamekaa na yameweka makazi katika nyumba yako. Akamwita Saidina Ali akamwambia lete karatasi, kata karatasi, akamwambia lete la kidawu cha wino, akaleta. Mtume akamwelekeza Saidina Ali aandike barua, aandike barua. Sasa hapa kwenye barua ndio tegesha masikio yako, akili zako, nikutajie hii barua ya Mtume Muhammad jinsi gani nasema. Na baada ya hapo, je, huyu Abu Dujana hii barua alikwenda kuifanyia nini? Ndio kwa akaa vizuri sasa uichukue hii barua. Na hapa kabla sijakuletea hii barua, ndugu zangu, katika ile harambee yetu ya kuchangia mavazi ya mayatima, namshukuru Mwenyezi Mungu tumekwenda hatua nzuri sana. Mpaka leo siku ya pili ya Idi wamesalia watoto wawili tu, watoto wawili tu ambao hawa ikipatikana 100,000 wanavaa hawa wawili, na kwa wale watoto wote tayari tushawapa furaha katika siku ya Idi. Akipatikana mpenda kheri mmoja akasema nitawamalizia mimi hao wawili, angalau tayari Idi yenyewe ndio leo siku ya mwisho, basi anaweza akafanya hivyo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laki moja wanavaa watu wawili. Twende nikupe hii barua sasa. Nikupe hii barua nikusomee, na nitakusomea na tafsiri yake, lakini sitaimaliza yote hii barua. Akamwambia andika bismillahir rahmanir rahim, bimaana kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Hadha kitabu min Muhammad rasulillah rabbil alamin, kwamba hii ni barua inatoka kwa Muhammad mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tena mjumbe wa Bwana wa viumbe vyote. Ila man taraka dara, barua hii inakwenda kwa yule aliyevamia nyumba au kwa wale waliovamia nyumba. Minal ghummari wa zawali, kutokana na yale majini yanayokaa katika nyumba za watu yale na yale yanayoingia na kutoka. Ila tariq yatlaqu bikhair, isipokuwa barua hii haimuhusu yule ambaye anaingia katika nyumba hiyo katika uingiaji ule wa kheri. Ama baada ya hayo, fa inna lana walakum fil haqqi saa. Barua hii Mtume anasema kwamba anamwandikia, anasema kwa hakika sisi na nyinyi majini Ipo siku ya kweli ambayo ni siku ya Kiyama. Fa in anasema fa in kunta ashika, kama itakuwa hii huyo jini aliyokuwa ndani ni ashik au murian, au wale ambao wanasababisha madhara katika nyumba, au fajiran, au yale majini maovu katika nyumba, fahadha kitab Allah, basi hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yantiqu alaina wa alaika bilhaqi, kinazungumza kwetu sisi na kwa nyinyi mambo yaliyo ya haki. Utruk sahib hadhihi kitabi, utruk hadhihi sahib kitabi, muache yule ambaye anaandikiwa barua hii, mwache yule ambaye anaandikiwa barua hii. Yani barua hii kama utapewa wewe, basi Mtume anawaambia kwamba waache watu hao wale ambao waandikiwa barua hii. Wa antariqu ila ibadati al-asnam, na nyinyi majini waendeeni wale ambao mkawaingie wale ambao wenye kuabudia ibada za masanamu. La ilaha illa huwa, hakuna mola pasiye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Kula shay'in hariku, kila kitu kitaangamia, ila wajhu rabbuka, isipokuwa dhati ya nani? Ya Mola wako. Hii ndio ile barua ya Mtume Muhammad, na kwa tafsiri yake maelezo yake ndio hayo. Baada ya kuiandika hii barua, nini kimetokea? Nini kimetokea? Na kama utakuwa na maswali utaniuliza kwa namba yangu ya 0793 052 052. Akapewa Abu Dujana hii barua, akaambiwa nenda kaiweke katika nyumba yako. Na hii hata wewe ukiipata hii barua, kama umechukua ya maneno kayaandika, ukipata hii barua, kama nyumba yako ina maamirul bait, unahisi kwamba kuna vitu vinatembea usiku, kuna sauti za ajabu ambazo wewe usiku unazosikia, basi barua nenda kaining'inize katika pembe nne za nyumba yako. Ama katika biashara yako, mfano kuna mauzauza ambayo unayaona, nenda kaweke katika biashara yako. Ama kwa wale wakulima, unaweza kwenda kuweka katika kona nne za shamba lako hii barua. Takriban kama kuna vitu vibaya ndani, basi vitaondoka biidhnillahi taala, kama alivyofanya sahaba Abu Dujana baada ya kuweka hii barua, basi hali ikawa ni mbaya, akasikia ukelele sana katika nyumba yake Sheikh. Yani hali ikawa ni mbaya katika nyumba yake, barua ikawa inawaunguza majini yale katika nyumba yake. Kwa hiyo ukiipata hii barua umepata zawadi kubwa sana Sheikh wangu. Mimi nimekusomea hapo, nimekupa tafsiri yake, basi na wewe sasa ikamate hii video ipeleke taratibu, afu chukua neno moja moja liandike, ili uichukue hii barua uende ukaiweke katika nyumba yako. Weka, toa katika lamination, alafu kaiweke katika nyumba yako hii barua. Walillahi alhamdu, kama kuna vitu vibaya ndani, kama kuna majini yanayoingia na kutoka yale mabaya ndani, wallahi lazima yanakimbia na utasikia vitu vya ajabu katika nyumba yako. Na baada ya kuweka hii barua, muda mwingine unaweza kuona pengine kuna nge kafa, ama kuna mende pale kafa ghafla, au kuna panya kafa ghafla, basi usichukue hatua tu ya kumpiga, mzoe, mtupe zako kule nje, kwa sababu barua inakwenda kuangamiza kila kitu ndani kilichokuwa kibaya. Hii ni barua ya Mtume alomwandikia sahaba anaitwa Abu Dujana, na Abu Dujana akachukua ikawa ndio tiba katika nyumba yake. Insha Allah nimalizie kusema kwamba tumesaliwa na watoto wawili wale ambao bado hawajapata mavazi mpaka sasa hivi. Kama akitokea mpenda kheri mmoja inshallah akafanya jambo hili, itakuwa jambo la kheri, na wao wawili nao wajisikie, na wao watu wajisikie binadamu katika hili. Na huyu atakayefanya jambo hili kwa uzito wake na huzuni naiona kwa hawa watoto hawa, wallahi lazim mimi binafsi yangu nitamfanyia dua. Binafsi yangu nimeahidi nitamfanyia dua. Wallahi lazim, si maskhara. Tumefanya jitihada kubwa sana mpaka kufikia hatua hiyo. Nitamfanyia dua. Wallahi lazim nasema haya. Nitamfanyia dua. Insha Allah tukamate barua hiyo ya Mtume, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie sahali kwa kila yule ambaye atakayepata barua hii akaiandika akaenda kuiweka nyumbani kwake, basi Mwenyezi Mungu ayaondoshe yale maadhira na matatizo yaliyomo katika nyumba yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.